Ng'ombe ni mnyama muhimu sana katika jamii nyingi hasa za Kiafrika na ameonekana kuwa na nafasi kubwa katika maisha ya kila siku ya watu. Ng'ombe huyu hutoa mazao mbalimbali yanayosaidia katika kuboresha uchumi, lishe na shughuli za kilimo. Ngozi ya ng'ombe inatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali za ngozi kama vile viatu, mikanda, mikoba na mavazi. Sekta ya ngozi ni chanzo kikubwa cha ajira na mapato kwa watu wengi, kwani bidhaa za ngozi zinahitajika sana kwenye soko la ndani na nje. Tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa African Tabasamu akitujuza zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Samora Edwin Mloe, nafanya kazi katika shirika la African Tabasam Foundation nikiwa kama mkurugenzi katika shirika hili. Na shirika letu liko mahususi kwa ajili ya vijana, lakini pia zaidi tuna base kuempower watoto wa kike kutokana na skills ambazo tunazifundisha. Skills ambazo tunazifundisha sisi kama shirika letu, tunawafundisha skills za mikono. Kwa mfano ufundi kushona ambao ni tailor, tunawafundisha mabinti ambao wanatoka katika mazingira magumu na wale ambao walikatisha elimu yao kwa kupata ujauzito wakajikuta kwamba wameingia kwenye masuala ya familia ikiwa bado hawajajiandaa kwenye masuala ya familia. Lakini pia tunawafundisha kutengeneza bidhaa za shanga kwa upande huu wa Arusha, kwa sababu ndiko ambako kuna soko kubwa la utalii na tunawaunganisha pia na masoko ya utalii. Kwa hiyo tunawafundisha kutengeneza bidhaa za shanga na ngozi kwa maana ya mikanda, tunawafundisha kutengeneza viatu vile ambavyo ni maarufu kama viatu vya Kimasai, lakini pia tunawafundisha kutengeneza earring tofauti tofauti, tunawafundisha kutengeneza bracelet, tunawafundisha kutengeneza necklace na vitu vingine vingi vya kiubunifu ambavyo tunawafundisha vinakuwa vinasaidia ili wao baada ya kutoka kwenye mafunzo yetu wakaweze kujimudu na kujiendeleza huko waendako. Kwa fursa hii ambayo tunayo ambayo ilitukutanisha na chuo cha mifugo Tengeru, hivyo ikatuunganisha na kuona namna gani tunaweza pia tukashare nao baadhi ya mambo especially kwa wanafunzi wao ambao wanajifunza masuala ya mifugo, kwa sababu kwenye mifugo, nje ya nyama, nje ya kuuza mifugo, kuna fursa nyingine ambayo itokanayo na bidhaa za mifugo kama vile ngozi. Kwa mfano, ngozi inafanya vitu vingi zaidi ya nyama. Kwenye mfugo, nyama ni sehemu ndogo sana kuliko ngozi. Ngozi ya mnyama kama ng'ombe unaweza kuitumia kutengeneza mikanda, unaweza kuitumia kutengeneza viatu, unaweza kutumia kutengeneza mabegsi, unaweza kutumia kutengeneza kofia, unaweza kutumia kutengeneza urembo mbalimbali kama ambavyo mnaona hapa mbele yenu tukiwa na wanafunzi wamekuja kuona ujuzi ambao tunaufanya. Hivyo basi kupitia fursa hii ambayo ilituunganisha na UNESCO tukaona kwamba kuna haja ya kufanya partnership na chuo cha mifugo Tengeru ili wanafunzi hawa tayari wana uwezo wa kutengeneza ngozi, kuiprocess ngozi but in local way. Kwa hiyo wanapotengeneza ngozi kwa hatua wanaoifikia, wanaishia pale, wanakwama kuendelea kutoa product. Kwa namna ambavyo tuliwasiliana na uongozi wa chuo, walisema kwamba tunatamani hii ngozi tusiiuze kama ngozi, ila tunatamani pia wanafunzi wetu wajue namna ya kutengeneza product zitokanazo na nini, na ngozi. Tunaelewana? Kwa hiyo wanapokwenda kutengeneza product zitokanazo na ngozi, maana yake wanakwenda kupandisha thamani zaidi ya ngozi, lakini pia thamani ya kile wanachokifanya na pesa. Mtu anayetengeneza goods maana yake anapata pesa nyingi kuliko mtu ambaye angeuza ngozi. Ngozi moja atauza let's say 40,000, lakini kwenye ngozi moja anaweza akatengeneza viatu 10, viatu ambavyo akiuza 20,000 20,000 anapata 200,000, which is the best. Kwa hiyo wakati tunazungumza na uongozi wa chuo, wao walisema tunaona hili litakuwa ni jema zaidi na ni zuri zaidi kama tukifanya collaboration nzuri, tunaweza tukawawezesha wanafunzi wetu nje ya kufuga wajue pia mazao ya mifugo yanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko nyama. Na hiyo ndio iliyotuunganisha sisi na chuo cha mifugo Tengeru, chuo sikivu, chuo ambacho wameshaanza kuprocess ngozi. Lakini hata hizi unazoziona ni bidhaa za ngozi ambazo zimetokana na ngozi tulioichukua pale chuo cha mifugo ili tuweze kutengeneza sample, waone kama tunaweza sasa kushirikiana na waone ngozi yao, je, inawezaje kutoa product.
Kwa hii tumetengeneza sample na hapa mnaona wanafunzi na wenyewe wako wanatengeneza sample hapo ambazo zitaendelea kwenda kuonyeshwa kwenye maonyesho mbalimbali, lakini pia wanaahidi watajaribu kushare na hoteli mbalimbali ili waweze kuona namna gani wanaweza kuuza product na sio raw material, ili kuwa inspire wanafunzi waone umuhimu wa kujifunza pia swala hili. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu amehamasisha kwamba wanafunzi wanaotoka vyuo vikuu waende pia VETA wakaongeze elimu zingine, lakini kwa kuona hilo, naona chuo wenyewe wametangulia, wameenda mbele, wanasema kabla hawajaenda VETA sisi tutaanza nao hapa, wakitoka wanatoka na ujuzi wa VETA, wakienda VETA wakatafute vyeti.